Pate kibao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwaka ule tulianza mahala hapa, wakati ule wa mchungaji na Kembetu tulikuja, lakini alinipokea Mzee Ema. Huyo yupo Mzee Ema, simama. Huyo ndio tulianza naye, tukaamua tukatafuta eneo hili kulinunua. Hapa tulinunua 250,000 eneo hili mpaka pale juu. Tukakubaliana kama kanisa kuweka miundombinu. Tulianza na kuchimba kisima ambacho kinatumika kiko hapa.
Amen.
Mwinjilisti Yohana ndio alisimamia kuchimba hicho kisima. Tuliomba tena nafasi ndogo pale kuchimba choo. Mzee Yohana, mzee akatupatia kaeneo ka kuchimba choo. Nafikiri eneo hilo nilisimamia kuchimba choo, lakini Mungu akatugusa sasa tuweke hizi nguzo kwa ajili ya kuendelea ujenzi wa kanisa. Si kwa sababu tulikuwa na nguvu, bali tulimwomba Mungu kutusaidia. Akatupatia na fundi mahiri kabisa mzuri aliyeweka nguzo kwa umaridadi au tuseme kwa ikawa concrete wanaita wale wajenzi, ngumu kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa majina yangu naitwa Samson Migisharia. Nimekuwa nikihubiri Injili tangu mwaka 96 mpaka hivi leo. Wale waliokuwepo jana waliniona nikiwa pale, lakini pia sasa hivi Mungu amenipa tena cheo kingine, diwani kule kwenye kata ninakoishi kule Ubunda. Nazungumza na diwani. Mimi niseme wakati tunaangalia, nikiingia humu nilikuwa nawaza tutafanya nini hapa, mbona kule kuna korongo, halafu tutaenda kwenda huku, tunajengaje kwenda huku? Lakini naamini kwa sababu kazi ilizungumzwa jana na mkuu wa jimbo alisema tutakapofika wakati ule wa kusema mnishirikishe na mimi nitafanya, maana sitatoka bure.
Amen.
Kumtolea Mungu sio bure kabisa. Nimekuwa sasa nasumbuliwa na miguu, lakini shida hii nilipata kwenye Injili pia, lakini naendelea kumtukuza Mungu, lakini Mungu ananipa afya mpaka hivi sasa tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimalize kwa kusema kwamba Mungu awatie nguvu.
Amen.
Hata jana nimepigiwa simu tena, natakiwa leo niende kwa ajili ya hii kazi ya diwani kule. Nitaomba ruhusa mchana saa 8 nitaondoka niende kuungana na mkurugenzi kwa ajili ya kazi ya udiwani ile ambayo Bwana alinipa. Niliomba kupata udiwani siku 42. Nilifunga siku 42 nipate udiwani. Siku 42. Funga siku 21. Nilipofika katikati ya kampeni tena nikafunga siku 21 ndani ya kampeni.
Mungu amekuweka.
Bwana akanipa.
Amen.
Kwa hiyo tusihangaike kwa jambo lolote. Ukiona kuna jambo mbele, ni mweke Yesu mbele.
Safi.
Na hivi sasa naanza tena mwezi wa Januari kuomba kwa muda wa miezi wa siku 60. Maana ninaomba tena niweze kuendelea kuwa diwani kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa diwani sio kuacha kazi ya Mungu. Hapana. Kuwa diwani au kiongozi sio kuacha kazi. Na nimekuwa kiongozi wa serikali ya kijiji miaka 20. Mwenyekiti, na nikiwa nafanya kazi ya Injili tangu mwaka 99 mwezi wa 11 mpaka 2009 ndio nikaacha mwenyekiti, lakini sikuacha kazi ya Mungu.
Niwakumbushe kitu kimoja, utoaji sio hasara. Tukanawaza sasa, tukipata tofali 1,000 zinatosha kukinga kinga kidogo jamani, kaonekana kanisa.
Zitapeleka kidogo 500 pale.
Halo, hazitatosha.
Zitatosha, zitatosha.
Na nikafikiri sasa, wakati tutakapotaka kujenga, tutaomba ridhaa tusogeze kidogo, silipanuke, maana ni kubwa. Ikipanuka kwenda hapo kidogo tu linapanuka, tunapitia kule ili kasiwe kadogo sana.
Amen.
Niombe sasa mtumishi wa Mungu, watumishi wa Bwana, tufikiria kupata milioni 1 na sina 200,000 nafikiri kuleta matofali hapa tujenge, ili liwe
Sana.
Amen.
kanisa kabisa kabisa. Wale niliokuwa tukisali nao hapa, hebu nyosha mkono wanaofahamu vizuri. Unanifahamu, si ndio?
Amina.
Usiniache Mikaeli na watoto nitakapofika.
Amina.
Huwa tunafanya Mikaeli na watoto hapa, si ndio?
Amina.
Safari hii msiniache. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asante mtumishi kwa kunipa nafasi hii.
Tunakushukuru sana. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Amen.
Naam.